Linapenda kutoa taarifa ya kuuawa kwa mhalifu aliyekuwa anavunja maduka na nyumba kwa kutoboa mapaa na kuingia ndani na kuiba vitu mbalimbali. Ni kwamba mnamo tarehe 4 mwezi wa 6 2024 majira ya saa 6 usiku huko maeneo ya Ruhuhiko stendi, tulipata taarifa za kiintelijensia kuwa kwenye maduka ya Ruhuhiko stendi kutafanyika uhalifu wa uvunjaji wa maduka. Ndipo askari wetu waliweka mtego wa kuwakamata wahalifu. Majira ya saa 6:30 usiku walifanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja akiwa na vifaa vya kukatia bati na kuvunjia, yaani mkasi, tindo, nyundo na bisibisi. Na baada ya kufanya mahojiano ya awali na mtuhumiwa huyo, ilibainika kuwa ni kati ya watuhumiwa wale wawili wa uvunjaji ambao tulikuwa tukiwatafuta kwa matukio ya uvunjaji. Mtuhumiwa huyo alimtaja mwenzake ambaye alishirikiana naye kufanya uvunjaji aitwaye Francis Ngonyani Severians, na kwamba amejificha kwenye nyumba moja iliyoko huko Lisbon, mtaa wa polisi. Baada ya kupata taarifa hiyo, askari walifika katika nyumba ya mtuhumiwa na kuizingira nyumba hiyo na kumtaka mtuhumiwa huyo kutoka nje ili ajisalimishe, lakini mtuhumiwa huyo hakuweza kutoka. Ndipo askari wetu walivunja mlango na kuingia ndani, lakini mtuhumiwa akawa amejificha juu ya dari, kitendo kilichopelekea askari kufyatua risasi juu wakimwamuru mtuhumiwa huyo kushuka chini. Mtuhumiwa alishuka chini na kujisalimisha kwa askari. Askari walimkamata na kumpeleka kwenye gari ambalo lilikuwa mbali kidogo, kwa sababu ili wasimstue wakati wa ukamataji. Lakini wakati wanapanda gari, alipokuwa anapanda gari tu alimwona mwenzake akiwa kwenye gari, yule alikuwa tumemkamata hapo awali. Ndipo alihamaki baada ya kumwona mwenzake, kachoropoka na kuanza kukimbia. Askari walianza kumfukuza wakiwa wanapiga risasi za juu, lakini mtuhumiwa hakusimama. Ndipo askari walipopiga risasi moja kwenye mguu iliyompelekea yeye kuanguka. Mtuhumiwa huyo alikimbizwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Ruvuma Homso kwa matibabu, lakini kutokana na kuvuja damu nyingi mtuhumiwa huyo alifariki dunia wakati anapata matibabu. Mtuhumiwa huyo ambaye ni marehemu tuligundua alifika manispaa ya Songea tarehe 2 mwezi wa 4 2024 akitokea jijini Dodoma ambako alikimbia baada ya mshirika mwenzake wa uvunjaji aitwaye Jafet Nyoni ambaye ndiye aliyemfundisha namna ya kukata nyaya za kamera, kuficha uso na kuvunja, kuuawa kutokana na kufanya matukio ya uvunjaji katika jiji la Dodoma. Pia tulibaini kuwa tangu tarehe 2 mwezi wa 4 2024 mtuhumiwa huyo alipanga kwenye gesti ya Salama Mfaranyaki iko pale Sharp Corner, ambapo amekuwa akitokea hapo na kwenda kuvunja maduka katikati ya mji. Na tukio lao la mwisho akiwa ndani ya gesti hiyo ambayo alifanya kama makazi yake, akiwa humo ndani ya gesti alitoboa dari, na baada ya kutoboa dari na kutokea kwenye maduka ya maduka jirani, kama mnajua pale kwenye hilo eneo kuna maduka yamezunguka, na kuiba pesa taslim, sabuni na vitu vingine vya dukani.
Yaani ile sehemu aliokuwa anakaa mwezi mzima, baadaye aliamua umo mnamo kutoboa na kwenda kufanya uhalifu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.